Mimi naitwa Jerome George Mhagama, katibu mkuu wa Tanzania Shotokan Karate Association, lakini pia ni mkufunzi mkuu na mwakilishi rasmi wa Japan Karate Association World Federation Tanzania. Leo shughuli yetu kama tulivyotangulia kusema ya training camp ile tunaanza leo. Tumeanza toka asubuhi na kimsingi imeanza vizuri. Walimu wengi wameshafika, washiriki wengi wameshafika, na saizi kama mnavyofahamu mchana huu tunaendelea na mafunzo. Kiujumla tunakwenda vizuri. Leo ni siku ya kwanza na kimsingi washiriki wamejifunza mambo mengi mapya katika taaluma hii ya mchezo wetu wa karate, hasa walimu wamejifunza mbinu nyingi mpya na hasa katika ujuzi ule wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo asubuhi tulikuwa na walimu wawili ambao waliongoza mafunzo. Sensei Koichiro Okuma alianza na mafunzo, lakini pia akafuatiwa na Shanaka Tatsuya. Tukaenda break na sasa tunarudi, tutakuwa na mwalimu Edward Mshali kutoka South Africa. Alafu baada ya yeye tena tutarudi na walimu wale kutoka nchini Japan. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu ya mafunzo ya wiki nzima, ni masaa machache tu leo ya kuanza, na kwa msingi huo maana yake tutajifunza vitu vingi kutoka kwa walimu mbalimbali. Wako pia wanaojiandaa na mitihani mbalimbali, kwa hiyo bado tutakuwa tuna namna mbalimbali ya kuhakikisha kwanza kwamba mafunzo haya yanamnufaisha kila mtu kwa takwa na hitaji ambalo limemleta kwenye kempu hii. Ndio.
Boss, nafikiri baadaye pia.
Kwa majina naitwa Levina Bonaventure Tarimo, ni karateka kutokea nchini Tanzania, ni mchezaji kutoka Serengeti Club ambayo ni ipo pale Ilala Boma, na pia ni mwalimu wa karate, lakini ni mchezaji wa national team, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha wanawake cha karate Tanzania ambacho kinaitwa TAWOSKA. Kina usajili tayari, kimesajiliwa hapa majuzi, hakina muda mrefu sana ndo kinainuka. Leo katika semina ambayo tumeiendea, tumeifanya, ambayo tunaita Gashuku, katika semina yetu tumepata vitu vingi vizuri. Tumeweza kujifunza kuhusiana na basic, ambapo katika karate basic ndio kila kitu. Na tumefundishwa vitu ambavyo asilimia kubwa ya walimu huwa hawavifundishi. Kwa hiyo ni vitu adimu ambavyo tumeweza kupewa siku hii ya leo. Na nikiwa kama mwanamke, tuko wachache sana. Tukiangalia kwenye semina wamejitokeza wanaume wengi, nilitegemea tungekuwepo wengi zaidi kwa wanawake, lakini tumekuwa wachache. Hivyo nitoe wito wangu kwa wanawake kujiunga katika mchezo huu, kwa sababu ni fursa kimchezo, na ina ajira, inamjengea kujiamini, inamjengea kujilinda mwenyewe, lakini pia inamsaidia katika future yake, maanake atakuwa jasiri kupambana katika mambo yake. Kwa hiyo wito kwa wanawake waweze kujitokeza, waweze kujiunga na huu mchezo, kwa wale ambao hawajajiunga, kwa wale ambao wanahofia waweze kuingia kujifunza zaidi, ili kusudi waweze kuwa mbegu iliyo bora zaidi na kupata mafanikio.
Majina ni Asana Mahmud Luora kutoka Uganda. Tumekuja kuhudhuria hii semina ya karati inaitwa Gashuku kwa jina ya Kijapan. Siri ambayo iko kwa binadamu ni kufanya karati. Kama unataka maisha mzuri, kuja kufanya karati. Kuna mzee mwingine ametoka Botswana. Aliniambia alianza karati kama mdogo. Unaona mpaka sasa anafanya vizuri. Sasa kwa hivyo siri ya kukua kwa mwili, afya nzuri, kuja kufanya karati. Sauri kwa mfano ukifanya hizi hair and cutters mara 5, unasikia roho na sugu na piga, hiyo inakuwa damu inatembea mzuri kwenye mwili. Lazima wa vijana ikuwe hiyo mara ya kuanza karati mpaka kwa mwisho ya na karate haina mwisho, unafanya mpaka unatoka duniani. Sauri the best exercise ni karate. Hakuna exercise nyingine. Watu naenda sijui gym unalipa nini, lakini ukifanya karate wewe mwenyewe unakuwa instructor wewe mwenyewe. Sasa utalipa nani? Si utalipa yeye mwenyewe. Sasa nasema jamaa, Mkuje kwa karate. Karate ni mchezo mzuri sana. Kwanza wache ile habari ya kusema ati kuenda kupigana. Ya kwanza ni mzuri kwako kwa afya. Ni sawa.
Yes.